Yake yake Baba, yake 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 Baba, yake yake Baba. Orobosakatara, orobondorobosakara. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe, mweza wa yote, ni wewe, ni wewe Baba, Yesu, Yesu, oh, ni wewe unayetupenda, ni wewe, ni wewe Baba, Yesu, Yesu, ni wewe unayetutunza, ni wewe, ni wewe Baba. Yesu peke yake anaweza kukutoa. Ni wewe Jehova Shama, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, wewe Bwana, ni wewe. Yake, yake Baba, yake, yake Baba, yake, oh yake, yake Baba, yake, yake Baba, yake, yake Baba. Yes, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, Yesu, oh, ni wewe unayenitunza, ni wewe, ni wewe Bwana unayenilinda, unayeniokoa. Oh, oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Yobotonobokopokoseka. Oh, twende kwa nani Bwana? Kwako kuna uzima, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, nikuache niende kwa nani? Kwako kuna baraka. Yesu, Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Yes, Lord. Ropokoseketa. Yeah. Twende mbele za Bwana. Ni yeye aliyetutunza mpaka leo. Ni yeye anaweza kuchukua mizigo yetu. Chochote kilichokulemea, chochote kilichokuzidi, mpe Yesu, mpe Yesu, mpe Yesu. Anasema njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nasema pumzika, pumzika, pumzika. Kwa Bwana kuna amani, kwa Bwana kuna raha, kwa Bwana kuna furaha, kwa Bwana hakuna huzuni, kwa Yesu ni raha. Robo kopoko sekita ta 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 rimondoroboko poko sekita ta romondorobosa. Jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana katika jina la Yesu. Rimondorobosa kapa pa pa pa. Kila nguvu ya kichawi, chochote cha kipepo kinayokamata neno, kinachokamata anga, nasema moto upite, moto upite, moto upite. Wachawi kwenye anga, wachawi kwenye ardhi, wachawi.
Kwenye miti, wachawi kwenye milima, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Walioshikilia neema za watu, walioshikilia baraka za watu, ropo kosikita ropo mokoposa, wachawi waliokuja kupitia misaada, wachawi Freemason, wachawi wa kila aina, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Nachoma leo, nachoma leo kila nguvu za giza, chochote cha kipepo kilichojipanga katika ulimwengu wa roho, napiga. Nasema mwanamke, piga, piga. Ni saa ya vita, ni saa ya vita, ni saa ya vita. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, wenye nguvu wanauteka. Omokopolaba robosakata. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya pepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka. Nasema napiga leo, napiga wakuu wa giza, wenye mamlaka, naangusha hizo falme zilizoshikilia watoto wa Mungu. Achia, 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 achia kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza inayolitesa kanisa. Oh, nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Chochote kilichotoka kuzimu, chochote kilichotoka kuzimu, chochote kilichotoka kuzimu, napiga, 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 piga, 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 piga. Wewe ni silaha za Bwana, wewe ni lungu la Bwana. Kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga wafalme. Nasema usinyamaze, piga, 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 piga. Napiga leo, napiga leo. Malaika njoo, kuna kazi ya kufanya hapa. Pita, pita kila mahali, pita, pita kila mahali. Danieli aliomba ikasababisha Mikaeli ashuke. Gabrieli alipokuamushwa, nasema Mikaeli alikuja, lakini Danieli aliendelea kuomba. Danieli aliendelea kuomba. Mama omba, mwanaume omba, mwanamke omba. Wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Acha maombi ya kilegevu, acha maombi ya kidhaifu. Nasema hii ni vita, it is a battle. Piga, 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 piga. Oh, usishangae na kushangaa, muwe hodari katika uwezo wa nguvu zake. Nakwambia Mungu ana nguvu, Mungu ana nguvu, Jehova ana nguvu. Inuka usimame kwa ajili ya familia yako, inuka usimame kwa ajili ya taifa lako. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Hiyo huduma inayokwenda kufa leo, walioishika waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Napiga, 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 napiga. Wamechanganyikiwa, kanisa limeamka. Kila kona ni fire, kila kona ni moto. Moto pite, moto pite, moto pite. Hawana kwa kwenda, wamevamiwa. Malaika pita, malaika pita, malaika pita. Huwa wanageuka kuwa kama moto. Rakata, moto pite, moto pite. Chochote cha kipepo popote pale kiliposhika kanisa, fire, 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 fire. Rikapokosa. Mdomoni mwako mna mishale, mdomoni mwako mna mishale. Tupa, tupa, tupa hiyo mishale, tupa hiyo mishale. Tupa hiyo mishale, tupa hiyo mishale. Makapa wanapigwa, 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 wanapigwa kila kona, wamechanganyikiwa. Ora baba, achia kanisa, achia kanisa, achia kanisa. Popote pale utendaji wa kipepo unapofanyika penye manabii Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Popote yeyote anayetumia mafuta, anayetumia maji, roho za Freemason, kamata, kamata madhabahu zao, piga, piga, piga. Piga hizo madhabahu zao, piga hizo madhabahu zao. Kwa nini wametega Ngaramtoni? Kwa nini wametega Kisongo? Kuna neema, kuna neema. Piga, piga, piga neema za Wamasai walizozishika. Nasema achia, achia, achia. Hao sio watumwa wenu, sio watumwa wenu. Mmechukua nyota zao, mmechukua baraka zao, wanaishi maisha ya mateso. Nasema achia. Ropo po po po. Leo nasema leo hakuna nabii feki atakayesimama kwenye ibada yake. Piga, piga, piga. Tunawafuata huko huko kwenye madhabahu zao, machoka yao, machoka wanayotumia, machoka yalizomeza uchumi wa watu, machoka haya. Kanyaga, kanyaga, kanyaga hilo joka, kanyaga hilo joka, hilo kanyaga, kanyaga, kanyaga kila joka, kila joka anakapoza kwenye hiyo madhabahu, yanakufa, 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 yanakufa. Watajua tumetembelea mitaa yao. Nasema hizo ibada nazisambaratisha. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Na kamata oroboko sekita abaka papa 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 papa. Mwanamke usinyamaze, mwanaume usinyamaze. Orobosa kata. Yesu akasema, oh, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Watoto wenu wamechukuliwa misukule, watoto wenu wanatumikishwa. Lia kwa ajili ya hao. Ipo nguvu ya Bwana kukutoa, kukutoa, kukutoa watoto walionewa. Rikaba rabasobosa moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Wanaachiwa, wanaachiwa, wanaachiwa. Yes, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Oh, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Leo ni leo, leo ni leo, hatutaki mchezo. Enough is enough. Nikaporo, inatosha, inatosha. Wametuonea vya kutosha. Leo tumejua nguvu tulizo nazo katika ulimwengu wa roho. Papa papa, usishangae. Piga, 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 piga. Robokota, jililie wewe na uzao wako, jililie wewe na uzao wako. Nachoma, nachoma. Roho ya neema anapita, roho ya neema anapita, anarudisha neema za watu, anarudisha neema za watu. Wameshika sana hiyo nyota yako, wametesa sana ukoo wako, mmekuwa maskini kiasi cha kutosha, wakati ni matajiri. Wengine wanabadilisha magari huko mtaani, nyinyi mnateseka hapa. Nasema moto pite, moto, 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 moto. Nachoma, nachoma. Acha kushangaa wewe, omba. Ropoko sikita, ropropoko sete, zopropokorita. Nasema hii ni nguvu kutoka juu, nasema hii ni nguvu kutoka juu. Amakapa roproposa zepropokosia enderebesa. Tumechoka mateso ya, tumechoka mnyanyaso ya. Imefika saa, hii ni saa Roho Mtakatifu kutawala. Hii ni saa Roho Mtakatifu kutawala ndani ya kanisa. Oh, mokopa, Roho wa neema anapita, Roho wa neema anapita, anarejesha vilivyoibiwa, anarejesha vipawa, anarejesha karama, anarejesha macho ya watu, anarejesha maono ya watu, anarejesha ndoto za watu, anarejesha. Omokopa roho za kimila Zilizokamata watu, hizo damu, hizo damu, hizo damu za tohara, hizo damu za tohara. Napita kwenye hizo madhabahu zenu, achia vijana, achia vijana, achia neema zao, achia vipawa vyao, achia karama zao. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite kwenye matambiko, moto pite, moto pite. Damu zilizomwagwa, maziwa yaliyomwagwa, pitisha damu ya Yesu, pitisha damu ya Yesu. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, wakamshinda kwa neno la ushuhuda, wakamshinda. Oh! Omokopoza zopopoko sekita robomokopoza rimanderobosekita rigata donomokopoza zibekete nekapa. O mauti, kuwapi kushinda kwako? Rikapakaramando odonomosindirita azabadonomokopoza zipromokolinde endremenekifo rapapapa. Kila eneo ni fire, kila kona ni moto. Ole wa madhabahu zinazotumainia Mungu wa Moabu, ole wa madhabahu zinazotumainia Mungu wa Moleki, ole wa madhabahu zinazotumainia miungu ya Freemason, ole wa madhabahu zinazotumia miungu ya Kimasai, ole wa madhabahu zinazotumia nguvu za mizimu. Nasema malaika pita, fanya hukumu, fanya hukumu, fanya hukumu, fanya hukumu. Tuna hukumu miungu sahihi. Nasema tuna hukumu miungu sahihi. Amandorobokotata. Akina Elia wako wapi? Kamata panga zenu. Akina Elia mko wapi? Kamata panga zenu. Mabali wa Ngaramtoni, mabali wa Kisongo, mabali wa Arusha leo anapigwa panga. Mabali wa Tanzania leo anapigwa panga. Hizo chumvi zao, hayo mafuta yao, hayo maji yao yamekuwa upuuzi. Mashauri yao tunabadilisha kuwa ujinga. Moto pite, moto pite. Kamata panga lako sawa sawa, kamata panga lako sawa sawa. Wanafyekwa, nasema tunafyeka leo, tunafyeka leo. Fyeka, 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 fyeka. Kata, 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 kata. Hao manabii feki, kata, kata, kata. Hizo ngome zao, makanisa yao, kata, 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 kata. Na kata leo, na kata leo, na kata leo. Adadadadada. Wanafyekwa. Kamata upanga sawa sawa. Ni laana kuacha upanga wako usimwage damu. Leo, leo katika ulimwengu wa roho upanga unapita, upanga ukatao kuwili. Fyeka, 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 fyeka chochote cha kichawi, chochote kilichotoka kwenye madhabahu zao, fyeka, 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 fyeka na fyeka na fyeka na fyeka na fyeka na fyeka. Kata, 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 kata. Kila kona fyeka uchawi wao, fyeka maraiboni wao, fyeka, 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 fyeka. Oh, oh. Mashetani yanatoroka, mapepo yamewaka moto. Rika ropokosakata zopopoline indromokota hapatoshi. Moto unapita kila kona, moto kila kona. Machoka, machoka meusi, ponda kichwa, kanyaga vichwa, kanyaga vichwa. Kila joka jeusi linaoabudiwa kwenye ukoo, hilo joka linalolinda boma, kanyaga kichwa, kanyaga kichwa, kanyaga kichwa. Uzao wa mwanamke utamponda kichwa, uzao wa mwanamke utamponda kichwa. Leo ni leo, leo ni leo. Uzao wa mwanamke Utakuponda kichwa. Mimi ni uzao wa mwanamke, ninakujia joka, ninakujia joka, ninakujia joka. Kanyaga joka, kanyaga joka, kanyaga joka, kanyaga joka. Unayetesa kanisa, kanyaga joka. Unayetesa wateule, kanyaga joka, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Waliobeba madini, waliobeba vitu vya thamani, waliobeba uchumi, kanyaga joka. Haya, joka tapika, joka tapika, joka tapika. Mali ulizoiba, uchumi uliochukua, tapika, tapika. Neema ulizochukua, tapika. Oh. Leo ni raha, leo ni raha. Omakopota ribramokotete. Tumeitwa kutawala na kumiliki, tumeitwa kutawala na kumiliki. Piga, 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 piga. Omokolebe, iweni hodari katika uweza wa nguvu zake. Mungu wetu anaweza Bwana, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza Bwana, Mungu wetu anaweza. Anahitaji watu hodari, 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 anahitaji watu hodari. Mashujaa, mashujaa, mashujaa wanapiga, wanapiga. Naona malaika wamefurahi, wamepatiwa shughuli ya kufanya leo, wanachakaza kila upande. Malaika wanashuka. Laiti ungewaona wanashuka kwa raha zao, malaika wanashuka kwa raha zao. Nafsi za watu zinaachiwa, nafsi za watu zinafunguliwa. Walioshikwa misukule leo wanatolewa kwenye mashimo, kwenye mashimo. Amepatikana asemaye rudisha, asemaye rudisha chochote kilichochukuliwa, rudisha, rudisha, rudisha. Wanalia, wanalia. Hau, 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 hau. Moto pite, moto pite. Haya, achia, achia, nasema achia, nasema achia. 1, 2, 3, out katika jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Oh, imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima. Ah, kwa furaha. Haleluya, tunaimba kwa furaha, ni Jehova ametuletea uzima. Ah, kwa furaha Jehova. Haleluya, tunaimba kwa furaha, ni Jehova ametuletea uzima. Hey! Hey, imbeni, imbeni kwa furaha, ni Jehova ametuletea uzima. Ah, kwa furaha Jehova ametuweka huru, ametuweka huru, ametuweka huru, ametuweka huru, ametuweka huru. Mama amewaweka huru, vijana amewaweka huru, ametuweka huru, ametuweka huru. Haleluya, haleluya. Sema nasikia raha, sema nasikia raha. Gonga na mwenzako mwambie nasikia raha, nasikia raha, nasikia raha.
Nasikia raha. Gonga na mwenzako basi, mwambie nasikia raha kukaa ndani ya Yesu. Nasikia raha, kila mahali ni raha. Haleluya, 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 haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Glory to God. Hebu kaa uweponi mwa Bwana. Haleluya, haleluya. Yes, umekuwa muda mzuri sana huu wa kutandika mashetani. Tunadigita madimoni. Haleluya, haleluya. Ni raha. Uwe mara kwa mara unajifanyia fire yako nyumbani. Mi kila siku saa 9 mpaka saa 11 ndani ya Radio Shalom huwa tunalipua lipua hivyo vitu, tunavisambaratisha ili kutwa nzima siku yako iwe shwari. Usiamke kizembe. Wao wanafanya usiku kucha, wanahangaika, wanaokufunga wanahangaika kweli kuhakikisha wamekufunga. Na we usiwe mzembe, acha usingizi, amka, piga maombi ya kutosha, alafu siku inakuja. Wenyewe wakiamka wanaanza kusema wala hakubali. Wakwako ameshaweka tiki, anasema mwanangu go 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 go. Haleluya, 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 amen. Sasa leo tunakwenda kuangalia kidogo juu ya neema. Mungu awabariki sana watu wa Kimnyaki. Tangu nimefika hapa nilikuwa nasikia tu rejesha neema yao. Ni wakati wao wa kurejeshewa neema. Ni wakati wao Mungu anataka arejeshe neema yako. Umeteseka vya kutosha, lakini Mungu anataka arejeshe hiyo neema yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rimo kopokotanikatatish. Ribo koposandaramanto. Wakorinto wa pili mlango wa 12 mstari wa 9. Haleluya. Wakorinto wa pili 12:9. Neno linasema, tuanzie mstari wa 8. Hebu anzia mstari wa 7. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Bwana asifiwe. Ukiona una majaribu mengi, ukiona shetani anakuinda kila kona, ujue una neema kubwa. Bwana asifiwe. Ujue una neema kubwa, usijishangae. Kwa nini mimi tu ndio wa kuanguka kanisani? Ujue neema yako ni kubwa sana. Ndio maana unawindwa kila kona. Ni neema kubwa sana. Umebeba vitu vinavyotishia usalama wa kuzimu. Mwingine nikawa namuombea, anasema kwa nini mnarudi rudi kwa huyu mtu? Akasema hata sisi hatutaki, yeye mwenyewe anatuita. Nikasema anawaitaje? Yuko usiku anaamka, na kamata mapepo yote ya Sumbawanga, na kamata mapepo yote sijui ya Tabora, ya Shinyanga, akimaliza naingia ya Kongo, anaenda mpaka Nigeria, anaruka mpaka Marekani. Sasa tutamwachaje? Anachokonoa kila kona. Ndio maana tumemwandama kiasi hiki. Kama una mzigo wa namna hiyo wa kuomba, ongeza bidii. Haleluya. Weka gia kubwa. Maana wewe unapoona wamejibu wanakuja, umewaita wanakuja, unaanza kutetemeka. Mimi nikwambia hivyo vitu unavyovikemea vingetokeza live live, nakwambia hapa ndani hakuna ambaye angebaki. Labda mchungaji. Hebu fikiria lile lililokuwa linamgaragaza mtu hapa litoke live live. Kuna mmoja alisema, Mungu, haya mapepo yanasumbua sana, Watu nataka nilione kwa macho yangu linavyotoka. Umeomba utapewa mwanangu. Ila nakemea tu. Kuta mtu kaanza hivi. Ghafla akakuta mtu anarefuka. Amefika saa hizi anakwenda kwenye paa, linazidi kutanuka, linazidi, akazimia. Akaanguka chini akazimia. Kuja kuzinduka, anaona aliyekuwa anamwombea amezinduka tayari, anaangalia mbona mtumishi amelala? Na kushtuka, anataka kumkimbia. Ambia, bwana niko vizuri tayari. Kumbe kaishafunguliwa. Sasa Mungu, kuanzia leo yatoke hivyo hivyo, sitaki hata kuona sura yake. Yatoke hivyo hivyo. Hebu fikiria mamlaka tuliyopewa katika ulimwengu wa roho kuyatandika majitu ambayo ni makubwa ya kutisha, lakini tukisema tu fire fire, achia achia, unakuta unaniunguza, unatutesa. Jamani, jamani, enzi za Agano la Kale walikuwa wanaonyeshwa live live. Goliath unalijua wewe, jitu limepanda. Wewe fikiria jitu moja, jeshi lote la Israeli linaenda kujificha kwenye shimo. Au yalikuwa yanaitwa majitu. Wanasema mavidole yake alikuwa 6. Nikifanya hivi kidole kimoja tu linaweza likakunyanyua hivi. Kadaudi kakasema, kwani shilingi ngapi? Nilipokuwa kule polini, simba akija nilimkamata ndevu nikararua. Dubu alikuja amekamata kikondoo, naambia hakuna, acha kondoo wangu wewe ufe. Mimi nilipokuwa kule polini, kuna mambo natakiwa uyafanye chumbani kwako. Kama wakigonga juu ya bati nasema mmejileta, na wamalizia hapo hapo. Sio jamani wamekuja tena, ona sasa baba nani amka. Hakuna, shughulikia. Bwana asifiwe. Ukimaliza kushughulikia ukiwa nyumbani kwako mwenyewe, unayatandika, unatandika. Sasa ukienda mahali kwenye biashara yako sasa au kazini kwako, unasema kumbe hata kazini mnakujaga, nitaonyesha show. Daudi katokea, amepeleka chakula kadogo tu, kamefika pale, kanaona mibouncer imetulia tu kule mashimoni. Nini? We acha dogo, acha. Acha kupeleleza peleleza mama. Niache nini? Kwa nini mmejificha shimoni? Kabla nakuta imefika jamaa linakuja ngi. Ngi. Yaani zile hatua tu na kishindo kinasikika. Watu yule mtu jamani amekuja tena. Ndio hayo, ule ugonjwa wangu jamani. Yaani unaanza kusikia kichomi. Oh, ile kansa yangu tena. Nilifikiri imeisha jamani. Ile pressure yangu, ona, ona, ona nguvu zinavyoniishia. Nani amekwambia ya kwako hiyo? Nani amekwambia ya kwako? Hilo ni Goliath linalokutisha. Hilo ni Goliath linalokutisha. Iko neema ya kulitandika. Daudi akasema, aha, ndio hili. Ndio hili. Ndio hili. Vile vindege vidogo wanavilenga na manati, vinashuka chini. Sasa hili likichwa likubwa namna hii, cheki. Cheki lilivyo kubwa. Hapa sikosi. Hapa sikosi. Nashika mawe yangu tu matano na manati yangu. Hapa sihitaji cha nini wala nini. Akaanza kumlenga Goliath. Ni Goliath hivi au ananichezea mimi? Linakuja na masifa sifa yake. Daudi anasema wewe usisogee karibu sana, ili jiwe ni hatari, litakumaliza. Hata ukikwepa nitakupata tu. Anavuta manati. Ninashanga wapi? Kuvuta ile kombeo yake, kuiachia jiwe. Ndugu yangu, jamaa linatoa macho vizuri likaona, maana hata akaonekani kwamba likacharo pa chini. Haleluya. Haleluya. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Sasa siku hizi magoliati hayaonekani wazi wazi. Maana wengine hata kanisani wangekuwa waje. Kute Goliati limetokeza mlango, nimesikia mnaomba hapa. Watu shwa. Yesu akaamua ageuza vita viwe rohoni. We Bwana we. Tuna nguvu katika uweza wa roho. Ndio maana katika Efeso 6:10 anasema iweni hodari katika uweza wa nguvu zake. Jamani, huyu Mungu tuliye naye ana nguvu Bwana.
Yale aliyoyafanya agano ya kale ni cha mtoto, ya saizi ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna nguvu yoyote, iwe imetoka Afrika Kusini, iwe imetoka Nigeria, iwe imetoka Marekani kwa mafrimason, nasema zote tunazikanyaga. Hakuna nguvu inayotuweza. Uwe mtoto uwe mdogo, ni kila aaminie. Shughuli iko tu kwenye kuamini. Ukiamini unapata. Haleluya. Yesu alikuwa anawaambiaje watu? Imani yako imekuponya. Imani yako, kitu ambacho Mungu anakiangalia ni imani, msimamo ulio nao katika kitu ambacho Mungu amekuambia, sio jirani amekuambia, sio umejiwazia mwenyewe. Hakikisha ni Mungu amesema, alafu na wewe ukakiamini, na kuambia hicho kitu hakuna mtu atakubandua hapo. Haleluya. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Hebu mgeukie mwenzako, ambaye wewe sio adui yangu, wewe sio adui yangu. Hata kama umenikwaza umepitiwa tu. Umepitiwa tu. Yako nayajua. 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 Hata huyo mchawi anakuambia tutaona kama utaishi. Sio adui yako huyo. Sio. Mwambia wewe nasubiri tu. Nitayakamata hayo yanayokutia kiburi, unaropoka ropoka maneno. Wala usimmind huyo anayekwambia tutaona kama utaamka kesho. Mwambia wewe hicho kiburi chote ni yale majamaa. Sasa mimi nayashughulikia yale majamaa. Tunapiga mwenye mbwa sio mbwa. Haleluya. Lakini tukiamua tunapiga farasi na mpanda farasi. Ukijileta vibaya, fisi wako na wewe mwenyewe tunamaliza. Haleluya. Wewe ng'ang'ana naye sana. Ukitaka kupona jitenge nao. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Wasikutishe hao. Eti mchawi akipita njia hii wewe unapita. Hey, yule ndio wewe mnyoke tu. Mtazame kwa jicho kali. Utaona ameinama namna hii. Alikuja usiku akakuta fire. Bwana asifiwe. Tuna nguvu za ajabu, lakini vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Tukijiimarisha katika ulimwengu wa roho, vita inakuwa tamu sana. Lakini ukileta katika mwili, uanze kuona machungu, hasira. Hii, msipite hata pale karibu. Ona amekuja tena, unaanza kutetemeka. Wewe unamtetemekea mchawi. Kamata vile vipepo vijini, vimakata visubiani anavyovituma, vile vile kamata nyonga tupa kule. Alafu muone hey, anasema hata hili nilitoka nalo Sumbawanga limefyekwa. Sema nenda ukaripoti kwa aliyekutuma. Na likirudi linamkamata juu kwa juu. Nini? Wewe kwa nini unanituma kwenye moto? Lazima kila Mkristo awe namna hiyo. Sasa hebu tumuone huyu Paulo. Haleluya. Alisumbuliwa sana. Anasema kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Kuna vitu vimekuja kwenye maisha yetu, lengo tusije tukawa na kiburi sana. Maana mafunuo au neema ulizonazo, yani kuna mavitu Mungu amewekeza kwako ambayo kama usingepita yale maisha ya kunyanyasika ungejiona yani we ni wa matawi ya juu. Umepita kwenye huo ukoo ulioupitia ili Mungu akushape, aondoe vitabia tabia. Kinachochelewesha watu kufikia kwenye baraka zao ni karakta zao, tabia zao. Kuna tabia umezirisi kutoka kwenye ukoo wenu. Kuna kile kiburi cha kile iguanani unacho. Sasa lazima kinyolewe ili usije ukaanza kutumiwa na Mungu zile karama, sasa ukaanza kutishia watu ovyo ovyo huku mjini. Ndio maana unakuta Mungu anakupitisha kwenye maisha fulani Ili ujue kumtegemea Mungu, kwamba chochote nilicho nacho si kwa sababu nimezaliwa kwenye ukoo fulani wa kitajiri, sio kwa sababu ya elimu niliyosoma, lakini ni kwa sababu ya Mungu aliye mbinguni ndiye amenifanya niwe hivi nilivyo. Sio ujanja wangu, ni neema kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna vijumbe vya shetani huwa vinaruhusiwa kuja kwetu, ndio maana unapita kwenye hali hizo unazozipita. Unaomba unakuta kitu kimekung'ang'ania tu. Sasa ufanyeje? Mungu kuna saa anaongea na shetani, wanafanya mjadala. Oya shetani, katika pita pita zako umemwona mtumishi wangu Ayubu mtaa ule? Mbea wapi wewe? Yaani kila nikienda huku fire, nikirudi huku malaika, nikikatiza hivi nakuta bahari, hata haonekani. Sasa wewe unafikiria na kuabudu bure, aache aone. Ndio maana na kuna nini, lakini wewe ukimwachia tu kidogo uone, hata kutukana tu Mungu. Pia nini unasema nini shetani? Ayubu ananiabudu bure. Haya, nenda. Na kuruhusu tu. Piga hiki na hiki, lakini hiki acha. Kajamaa kalipopata ruksa, kalikusanya nguvu zote. Piga, piga. Kuna wakati anakapa ruksa. Kwa hiyo kakija, we relax tu, cheka. Ayubu akasema, hata kama, lakini mtetezi wangu yu hai. Nasema hata kama nitakufa leo, nitatoboza ng'ambo nyingine, nitamkuta ananisubiri. Haleluya. Tunataka watu majasiri kama Paulo. Anasema kuishi na chapa injili, nikifa napokea cheki yangu, naingiza pesa yangu niliyoifanyia kazi hapa duniani. Kwa hiyo tusitishane, duniani napiga kazi na mbinguni mshahara wangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usitishike na maisha haya. Shetani akajaribu kila alichoweza. Finya majipu, fanya vituko vya kila aina, lakini ikafika saa shetani akashindwa. Natamani tumshinde shetani kwa neema ambayo Mungu ametupa. Haleluya. Shetani atajaribu kila mbinu kuiba neema ulio nayo. Nasema kinachosababisha upite kwenye magumu na vita vyote ni neema ulio nayo. Mkumbuke Yusufu, alionyeshwa neema yake akiwa tangu mtoto, watu wakimuinamia mpaka baba yake na mama yake, lakini vita aliyopishana nayo ilikuwa sio ya mchezo. Kila mtu anatamani ang'ang'ane aibe neema. Walipomuuza wakamchagua, na kwa sababu ya ile neema ilibidi apelekwe kwa Potifa, waziri mkuu. Neema itakufikisha maeneo ambayo hata hukutarajia kwenda. Lakini kumbuka tu jambo hili ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Mungu yuko pamoja na wewe, hajakuacha. Anasema mkipita, Mungu hakusema kwamba kwa sababu umeokoka hutapata matatizo. Never. Ni Yesu aliyesema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Unapita kwenye tatizo lolote, ujue jambo moja ya kwamba wewe ni mshindi. Haleluya. Wewe ni mshindi, yani cha kwamba wewe ni mshindi kiko pale pale na hutaaibika milele. Nasema hata uwe na madeni 100 kila kona, aibu haitakupata wewe maadamu umeamua kumkimbilia Bwana. Kitu cha msingi, unamkimbilia nani? Unamtegemea nani katika changamoto ulizo nazo? Anasema hata mkipita kwenye moto hamtateketea, na akaonyesha mfano. Abedi, Shadrach na Meshach walikamatwa wakatupwa kwenye moto, lakini wakamkuta mwana wa Mungu yuko pale, anawaambia yes, well done, nimeiona kazi yenu iko vizuri, mnamwamini Mungu. Ama hahitaji mjadala hilo, kwamba kumkana Yesu kwa sababu ya moto, wakati sisi wenyewe ni fire, twende tukakutane nayo huko. Hata harufu ya moto haikuonekana. Hao wanatuonyesha jinsi walivyokuwa majasiri katika kumwamini Mungu wao. Vitisho vipo. Ndio maana anasema hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kuogopa marufuku. Hata nisikie kufa kufa, mimi naendelea kutamka sitakufa, nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Haleluya! Haleluya!
Hata siku moja usije ukaongea sentensi za shetani. Kimwili unaweza ukaonekana umezidiwa, na kuambia kiroho wamekushindwa sana. Haleluya. Unapoona mashambulizi yamezidi ni kwamba umewazidi. Mara nyingi ninapoombea watu nakuta mtu amekuja amechoka. Anasema mtumishi, sasa hii ndio nini? Kila siku anakuja, mara wavute miguu, mara nywele, mara waende kwa watoto. Nikiweka tu mkono anasema yenyewe sasa yanaanza kuongea. Anasema huyu anatutesa sana. Pale mtaani kila saa 9 tunapita ruti zetu, mara moto unapita nyumbani kwake, mara sasa tufanyeje? Ndio maana tumemwandama kila kona, popote tunapopata nafasi tunapenya. Kama mume wake amekaa kizembe tunakamata, kama mtoto amezubazuba tunanyonga. Kwa sababu gani? Unawatesa sana. Sasa ukijua kwamba unawatesa sana, ndio maana wanakupiga. Change gear, ongeza. Bwana asifiwe. Wakamate wakusanye wote. Maana shida tunapiga kiwoga woga. Unasema hey, leo nimeomba, hapo nashangaa mwanaume ameamka na hasira. Amekukasirikia. Wamekuzunguka tu, wameamua kuingia kule. Sasa useme ona, ananiondolea upako. Anakuondolea upako nini? Cheka, relax. Sema mmeipata. Na kwa mume wangu sasa ampiti. Naye naanza kuomba rehema kwa ajili yake. Namfungua. Achia na mume wangu. Badala ya kutwa nzima, yani mimi maombi yote yale, hapo bado nateseka. No, hujui ulichokifanya kwenye ulimwengu wa roho. Umeleta maangamizi. Siku moja namuombea mtu kule nikiwa Marekani namuombea kwenye simu. Wakaniambia wewe hujui ulichokifanya. Umeua mtu mkubwa sana duniani. Wewe ni kinani wewe? Kweli kesho yake nikakuta mtu mkubwa sana duniani. Dunia nzima anasema amekufa. Nikasema yes, hilo ni jiwe langu hilo. Kaondoka huyo. Kwa nini ushikilie nafsi za watu? Kwa nini uishi kwa nyota za watu? Wengine wanakaa muda mrefu. Viko vikokoo vingine vimekamatia nyoka, vijukuu vinakufa, wenyewe wanaendelea kuishi tu. Nasema tutavipiga hivyo. Lazima vife. Hala, sasa sio kila mtu ambaye ameishi muda mrefu anakula maisha ya wengine. Sisi tunadili na yale majoka. Yale majoka. Kama wameungana nayo kwenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tufike mahali tukasirike kwa kinachoendelea kwenye ukoo wako, kasirika kwa kinachoendelea kwenye kijiji chako, kasirika kwa chochote cha shetani, maana tumepewa kumiliki na kutawala. Sasa huyu jamaa alipoona kuna vijumbe vya shetani vinamsumbua, lakini kumbe Mungu ameviruhusu kwa makusudi. Kila jaribu unalolipata ni saizi yako, wala usimlaumu Mungu. Ukiona umeingia kwenye jaribu, cha kwanza kabisa cheka, sema asante Mungu. Yakobo anasema furahini mkiangukia majaribuni. Relax, sema du, leo hivi promotion inakuja. Kwani watoto wanapoenda kufanya mtihani wa LOI darasa la 7 si wanafurahi sana kwamba ndio tunaenda form 1? Ikifika form 4 anajua yes, naingia form 5 na 6. 6 na anajua naelekea chuo kikuu. Sasa we pepa limekuja unaanza kuchanganyikiwa. Kwa nini hili pepa? Au walimu kwa nini wanilete mtihani? Wewe unataka shule ya msingi kila mwaka. Fanya pepa uende kidato kingine. Bwana asifiwe. Acha majaribu yaje, maana Mungu ameweka mlango wa kutokea. Na kila jaribu ni size yako. Usiseme ya kwangu yamezidi. Wewe usitudanganye. Ya kwangu nikikupa wewe tukibadilishana unazimia. Kila mtu Mungu anamjua alivyo. Hayo unayoyapitia ni size yako. Bwana asifiwe. Ukimwona mtu anapita mahali useme da, yani yule ndio sijui kama atavuka. Ile ni size yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema, naye kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Sijui kitu gani umemsihi Mungu sana kikutoke, bado kimeng'ang'ania. Anasema naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi neema yangu inakutosha.
Kuna nguvu za Mungu utazipata wakati uko kwenye udhaifu. Bwana asifiwe. Ukikumbuka kuna neema. Anasema basi sasa alichoamua, nitajisifu udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Hapo kuna jambo la muhimu sana kwa wateule wa Bwana. Unapofika mahali umefanya jambo unaona linakung'ang'ania, anza kumtukuza Mungu. Jifunze kumshukuru Mungu badala ya kunung'unika. Wana wa Israeli walinung'unika, wakawaambia rudia pepa lote na mkafie huko jangwani. Unapopita kwenye changamoto, marufuku kunung'unika. Sasa Paulo anasema nimeomba imetosha, lakini mimi nilichoamua ni kujisifu, ni kumfurahia Mungu. Unafika unacheka. Unajua leo nimeamka hata uji tulikosa sukari, tumeweka chumvi, tumetoka. Na Yesu bado ni Bwana. Hallelujah. Mungu yu mwema, ametenda mema. Mama mmoja akawa ananiambia, mtumishi, nilimpa shilingi 5,000. Akaambia, mtumishi, jina la Bwana libarikiwe. Ni siku ya tatu sasa ninalala na njaa, ni watoto tu wanakula, lakini hii 5,000 namtukuza Mungu. Ha! Nikabaki namwangalia nasema hivi, huyu ni mtu, ni mtu. Wewe ukishalalamika kila kona, piga simu mpaka kule. Sema ni siku ya tatu. Nikasema Mungu inatosha, umenipa fursa ya kufunga kwa lazima. Bwana asifiwe. Watu wanapita mapito mazito na magumu, lakini katikati ya hayo mazito wanamtukuza Mungu wao. Ndio maana anawaambia Joshua, anawaambia wana wa Israeli, niliwapitisha jangwani, nikawatweza, mkaona njaa, mkala chakula ambacho hakikustahili, ili niione mioyo yenu. Mungu anataka auone huo moyo wako. Akikuta umejaa masifa sifa fulani, umejaa mavitu vitu ya kiukoo wako, lazima auminye kisawasawa. Zile hasira za Kimasai za kulipuka kama vile sijui bomu, ziondoke. Anakuja mtu anakukanyaga, anakuta anasema ubarikiwe na Bwana. Huyu tayari yuko vizuri. Lakini ukianza nasikia Wamasai wakikasirika, yuko tayari apige hata kimbuzi kitoe damu ndio hasira yake ipumue. Hiyo haitoki kwa Mungu, ni pepo hilo. Uje tutulitoe, uwe mtoto mzuri kama mtu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana Mungu anakupitisha kwenye mambo mengine mazito, unakutana na vitu vigumu, endelea kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Paulo akasema mimi nitajisifu. Oh, haleluya. Amekuta mtu amekuja amemuuzi, ambaye ubarikiwe. Ndivyo Biblia inavyosema, barikini wanaowaudhi wala msilaani. Sio njia nzima unasema na ataona nitampandia mlimani niombe. Utarudi na mapepo wewe. Kwenda kuomba Mungu kwa sababu fulani kakukasirisha. Unaenda kumuomba Mungu mlimani kwa raha zako tu, kwamba Mungu leo nimeona nije huku tupige story, watoto wananisumbua nyumbani. Usiende mlimani kwa sababu ya mastress yako. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Watu wengi hawapati majibu yao kwa sababu wanaomba kwa tamaa zao wenyewe. Mnaomba hampati, Yakobo 4. Mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Mnaomba kwa tamaa zenu wenyewe. Omba kwa sababu Mungu kasema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akisema hilo ni hitaji lako. Mungu akitamka kitu hilo ni hitaji lako. Lichukulie kama ndilo ombi lako. Maana Mungu anafanya mapenzi yake. Ndio maana muombaji yeyote lazima asome Biblia ili ajue Mungu anapenda nini. Bwana asifiwe. Na unapokuwa na maombi ya faragha, ndipo Mungu anaongea na wewe kibinafsi, sio general, kibinafsi, kwamba wewe una neema hii na hii, nilikuweka duniani kwa ajili ya hiki na hiki. Sasa hayo ukiyageuza kuwa maombi, oh my God, yanajibu. Bwana asifiwe.
Ndio maana Danieli alipovisoma vitabu akaona nabii Yeremia alisema ya kwamba nyinyi mnaenda utumwani, baada ya miaka 70 mtatoka kwenye huo utumwa. Nasema majaribu unayopitia yana muda wake. Hata Biblia inasema mtajaribiwa siku 10. Maana siku 10 sio uangalie siku ya kwanza, ya pili, ya 10, mbona bado sijajibiwa. Kuna time limit, kuna kiwango cha muda cha kupitia hilo jaribu. Sio kila siku uendelee kuzunguka huo mlima. Hapana, inafika mahali Mungu anakuambia hey, kumekucha ndugu yangu, ili jaribu lilishaisha mwaka jana, kwa nini bado unatembea kwenye shida hii? Ndipo unaingia kama Daniel akasema no, tuliambiwa na nabii Yeremia miaka 70 ni miaka ya kukaa utumwani, umefika wakati turudi. Akaingia kwenye maombi kudai kwanza kaanza kuomba rehema kwamba kuna makosa tumeyafanya, ndio maana tunaendelea kuteseka hivi. Alipoomba rehema, soma Danieli 9 uone, akaanza kuomba rehema kwa ajili ya baba zake, mababu yake walivyovifanya. Kuna mizimu imeendelea kukung'ang'ania hapo ulipo kwa sababu tu yalikumiliki huko nyuma. Sasa anza kuomba rehema kwa ajili ya yote yaliyofanyika, mbuzi zilizochinjwa, ile mikataba. Wengine bado wakiwa wanatambika wanataja jina lako kule. Ndio maana unapitia kwenye hizo changamoto zako. Ingia kwenye maombi ya rehema, itia damu ya Yesu, inazidi damu ya madume, inazidi damu ya mbuzi, inazidi damu ya kuku. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja nikakuta ameniandikia message jana, ananiambia mtumishi, omba sana. Nikamwambia he, nini? Kuna watu nimekuona unaelea juu, alafu ni kama unainama hivi, wamekufungia kuku. Nilipomuuliza Roho Mtakatifu kaniambia wamekwenda kutambika ili huduma yako ishuke. Nikasema walifunga nini? Kuku. Ibidi nianze kucheka, maana damu ya Yesu, oh my God, ina nguvu kuliko kawaida, ina uwezo wa kuvunja vunja chochote. Bwana asifiwe. Tunayo damu ya thamani sana. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Haleluya. Anasema basi nitajisifu udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Unapomshukuru Mungu kwa sababu ya udhaifu ambao kila mtu anaushangaa kwako, uweza wa Mungu unakaa juu yako. Uweza wa Mungu unapomtukuza Mungu katikati ya shida, kazi imeisha ghafla, wewe unamtukuza Mungu, uweza wa Mungu unakuwa juu yako. Bwana asifiwe. Ninasema haya nimeyapitia. Bwana asifiwe. Kuna kipindi nilikuwa na mtoto wangu wa kwanza, akafa ghafla wakati kana miaka 3. Unajua nilichokifanya? Yaani haikupita hata wiki, nikarudi nikamtukuza Mungu na kumshukuru kanisani. Nikamtukuza Bwana, nikasema jina la Bwana libarikiwe. Tukamtukuza Mungu na kuambia, shetani alikasirika. Alikasirika. Siku hiyo hiyo nikafukuzwa na kanisani. Wachungaji hawa hata shetani anawapitiaga. Usiwalaumu. Akiacha tukamlango wazi shwa, unachangaa mchungaji kakukwaza mpaka unasema kuanzia leo na kikwaya chao siimbi tena, na uzee wa kanisa na acha. Naye ni mwanadamu kama mimi na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini mimi nikamtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Nikaendelea kumtukuza Bwana. Nilipomtukuza Bwana, unajua Mungu alichokifanya? Shetani alichukua mmoja, Mungu akaleta wawili double. Joshua na Jonah, hebu simameni basi. Unaona sasa, si unaona? Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Wakati naendelea kumshangaa Mungu, nasema Mungu ndio zako hizo. Akaleta wengine wawili, Grace na Glory. Haya, Grace na Glory simameni. Hao hapo. Haleluya.
Haleluya. Kamwambia mama tuongeze wengine tena. Haleluya. Haleluya. Huyu Mungu tuliye naye ni mzuri Bwana. Kuna mtu anacheka. Kuna mtu mmoja anasema napokea na mimi hiyo neema. Pokea. Haleluya. Bwana ni mwema kweli kweli. Lakini hii inatokea unapopita kwenye jaribu zito, lakini bado ukamtukuza Mungu wako. Umepita kwenye changamoto, wala uanze kusema wengine ndio Mungu sijui kama anatuangaliaga au anapitiaga mitaa mingine. Kuna kipindi tulienda Kisumu, tulienda Kisii. Tulipofika kule Kisii, yule mchungaji wa Kisii akaanza kusema hapa ndipo Mungu anapokaa Kisii. Alipoibuka mhubiri kutoka Tanzania akasema tunatoka kule Tanzania ambako Mungu anatokeaga. Tukaanza tunatambiana jinsi Mungu tulivyo naye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku zote usije ukafika mahali uanze kusema mimi naona Mungu. Wengine wanasema wengine tuliumbwa jioni wakati Mungu amechoka. Wewe nani kakufundisha hizo falsafa? Ni za kutoka kuzimu. Nakwambia Mungu aliumba kila kitu. Alipovitazama akasema tazama ni vyema na vizuri. Bwana asifiwe. Watu wakikushangaa, he, huyu naye ndio yukoje? Waambie ili ni toleo jipya la Mungu. Haleluya. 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 Hivi wote tungekuwa wa staili moja, mbona kungetisha huko duniani? Yaani wote tuwe ni sura lile lile kama Wachina. Hata Wachina wako tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Lakini ndio maana Mungu katuumba, wengine wanene, wengine wembamba, wengine vifupi, wengine matoru. Yaani kila mmoja ameumbwa kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Basi anasema mstari wa 10. Ona sasa Paulo alipoamua kuishi. Alipoona kuna kitu hakipendi lakini kinamng'ang'ania. Wengine unene walionao wanaona ni kero. Wakati wengine ni vimbaumbau wanatamani na yeye angekuwa mnene. Wakati wanene wanatamani. Kule Marekani ukiwa mwembamba, yani kila mtu anakumaindi. Jamani, ona ona. Watu wanatoa dola za pesa ili tu mwili wake uwe mwembamba. Yani anakula visivyoelika ili tu. Lakini huku mtu ukiwa mwembamba ona, yani mtu akinenepa ndio sifa. Sasa kila mtu ameumbwa jinsi alivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jisifu hivyo hivyo ulivyo. Haleluya. Kama una limwili likubwa litikise tikise tu namna hii. Hata kama unacheza kwa mapozi, acha sisi wenye vimwili vyetu turuke. Haleluya. Haleluya. Kila mtu amtukuze Mungu kivyake vyake basi. Haleluya. Basi anaendelea kusema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufizuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Haleluya. Hapo penye udhaifu shetani anataka achukue nguvu zako, lakini ukipageuza kumtukuza Mungu katika huo udhaifu, nasema kuna nguvu ya Mungu inakuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Huyu ndiye Mungu tunayemtafuta usiku na mchana. Anapenda tumtukuze yeye katika udhaifu tulio nao. Bwana asifiwe. Omba Mungu sana, lakini usibaki kunungunika kwa sababu ya lile tatizo. Ndio maana akasema mizigo yote nileteeni. Maana wengine wanaeleza matatizo yao kuliko jinsi wanavyoweza kumwelezea Mungu. Akiwa na kichomi hapa, ndugu yangu, atakueleza kinaanzia hapa, kinachoma kinachoma huku kote, nasikia kama moto unapita, afu kwa hapa pembeni pana vimba, afu ya nini, nyamaza basi. Na Yesu uliye naye yukoje? Hana hata kifungu kimoja kinachoelezea juu ya ugonjwa, hajui. Akikurupuka ndio utakuta tu kwa kupigwa kwake nimepona, na hajui kimeandikwa wapi, kilianzia wapi na kimeishia wapi, nani aliyepigwa sijui ni nani hata alipigwa. Nikapo.
Jamani, mnamjua shetani kuliko kumjua Mungu. Mjue Mungu sana ili uwe na amani. Haleluya. Haleluya. Huyu Mungu tunayemwabudu sio wa kawaida. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Haleluya. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Ninatamani uyaangalie madhaifu ulio nayo. Uite hiyo neema ya Mungu. Uite hiyo neema ya Mungu. Paulo anasema niko jinsi nilivyo ni kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Niko jinsi nilivyo ni kwa neema ya Mungu. Ione neema kuliko madhaifu ulio nayo. Katikati ya madhaifu iangalie neema uliopewa. Unapopita kwenye shida, Mungu anaongea. Wengi wanafikiri wakiwa kwenye matatizo Mungu huwa hasemi. Hiki kitabu nachokiona cha Ufunuo wa Yohana, huyu alipata mafunuo makubwa namna hii akiwa kwenye kisiwa kinaitwa Patmo. Kule ni miamba mitupu, manyoka yanatembea, amekaa. Kuna mama mmoja alipata neema ya kumuona Yohana alivyokuwa kwenye kile kisiwa cha Patmo. Alisema utafikiri skeleton imelala pale. Ilikuwa kama skeleton. Amekaa na njaa, lakini anapata mafunuo. Nalimuona Bwana, sijui nikaona mafarasi, sijui nikaona, akaiona movie yote ya mwisho wa dunia, afu akaandika. Nasema katika udhaifu iwe ni fursa yako ya kuongea na Mungu, isiwe fursa yako ya kunungunika na kulalamika. Habakuki mlango wa kwanza ukisoma utamuona Habakuki anavyolalamika. Mungu uko wapi? Mbona waovu ndio wanazidi kutawala, wasio haki ndio wanakamata nafasi kubwa kubwa? Mungu akamwambia tulia dogo, usianze fujo hapa. Mlango wa pili ndipo akasema nitasimama kwenye zamu yangu nione lile atakalo litenda. Na Mungu akamwambia kamata kalamu nikuonyeshe maono, yaandike na uyasome, maana yanakwenda kutimia, yajapo kawia yangoje. Nasema hakika yanatimia. Nasema mapito unayoyapita ni ya muda tu, kuna neema kubwa inakuja. Neema ya Mungu ni kuu mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru, uinue mikono yangu, mikono Baba,
Nainua juu
mikono
mikono yangu,
Baba,
nainua juu,
haleluya.
ninakusifu na
Na
kukuinua
mawazo yangu,
mawazo
Baba,
yangu juu, mawazo yangu
mawazo Yesu,
nainua juu,
ninakusifu,
ninakusifu
nakushukuru,
nakuinulia mikono yangu.
Twende mbele za Bwana katika udhaifu wowote unaouona, mshukuru Mungu kwa sababu ya neema. Mwambie Mungu asante kwa sababu ya neema. Umeniwezesha kuishi kwenye hii ndoa, ni kwa neema yako. Afya niliyonayo pamoja na hili teso lililonipata kwa muda mrefu, najua iko neema inayonifanya ni survive. Oh, Mwokozi, Mungu kwa sababu ya neema. Obos. Paulo akasema nitajisifu, nitafurahi kwa sababu ya hii neema. Wengine wangeshindwa, lakini Mungu amekupa neema. Orabas omondorobosa abakateni romondorobose. Nasema kuna nguvu za Mungu zinashuka kwenye maisha ya mtu kwa sababu ameamua kumtukuza Mungu katikati ya matatizo, katikati ya shida, katikati ya changamoto. Rimandorobose kenita andramanikotonoza zapramalindo odramandereza. Oh, lamanda lamande ribromokopokotete. Mashujaa ni wale wanaopata shida ngumu ambazo zimewatoa kwa Mungu, wengine wenyewe wanamtukuza Mungu wao. Mashujaa ni wale waliopata mateso, lakini katikati ya mateso wakasema najua mtetezi wangu yu hai. Orobota na mandorobosa. Hata pasipo mwili huu nitamuona Bwana. Orobosa kata limromondorobosa katanaza usopromondorobotatanama. Mungu anatafuta watu kama hao watakaomwabudu katika roho na kweli, sio watakaomwabudu kwa sababu ya vyeo, sio watakaomwabudu kwa sababu ya pesa, sio watakaomwabudu kwa sababu ya mema tu. Ayubu akasema tupate mema tu, hata mabaya yaje, Mungu wetu atabaki kuwa Mungu. Yeye ni Jehova, ni kila kitu kwangu. Ora basi rimo sondorobota. Endelea kumtukuza Mungu kwa sababu ya neema, kwa sababu ya neema, kwa sababu ya neema. Olomondorobosakata. Yusufu alikuwa gerezani, lakini alipata mafunuo, wenzake wakatoka, ye bado yuko gerezani. Isikusumbue, Mungu atakutumia katika mazingira yoyote yale. Nakwambia utatoka tu. Saa yako inakuja, majira yako yanakuja. Relax. Oh makaposata ondoromondorobokota. Neema, neema, neema inaweza ikakufunika ndani ya moto. Neema inaweza ikakufunika katikati ya simba wala watu. Henderemendoroboko poko sakata. Neema, neema. Orobo santa roboko poko seketenika dobokoteni rimoko poko sekitanaza usopromoko potenikata rabra makataniza manda odonomoko poko sekitana rimoko poko sekita roboko moko sekitata. Wakati wote unapopita kwenye shida, kumbuka kitu kimoja, iko neema. Mwambie Mungu, ongeza hiyo neema, zidisha neema. Naona kama ninapungukiwa neema, Baba niongeze. Oramanda. Oh, Paulo aliomba mara tatu akimsihi Mungu. Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha. Uwapo dhaifu ndipo ulipo na nguvu, mwanangu. Huo wanaoona ni udhaifu kwako, wanakusema vibaya, nasema nguvu zako ziko hapo hapo. Enderebetata. Mungu anajua kuliko akili zako. Mungu anajua kuliko ufahamu wako. Mapenzi yake ni makubwa sana. Mungu anaona miaka 50 ijayo, who are you? Mungu anajua miaka 20 ijayo wewe ni nani. Ndio maana unapita mahali unapopitia, mtazame yeye. Nakwambia kuvuka ni lazima. Anakuandaa. Komando training zake sio za kitoto. Komando training zake sio za kitoto. Robo sakapata. Acha yaje, acha yaje, acha yaje. Kupita tunapita tu kwa neema. Ropoko sakapata ropromokota oromondo robokotenika ta. Neema yangu ya kutosha.
Neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha. Hata kama kila mtu anakuzomea, neema yangu ya kutosha. Hata kama unadharaulika mtaani, ukoo mzima umekutenga, iko neema, iko neema, iko neema. Orobosata robokopokosakata romokopokosakata rimondorobosaka nderemendorobosa. Naona neema inapita, neema inapita, neema inapita, neema inapita. Kuna watu wanapitiwa na neema. Ghafla nguvu ya maombi inarudi, ghafla macho ya rohoni yanakuja, anaanza kumwona Mungu. Aba ba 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 ramana donomokopoko sekitete emokotata remendorobo satana robromokopoko setenisa zopolomondorobotana Romondorobokopoko seketene rimondorobokopoko tenike rimondorobokopoko seketete romondorobokopoko seketete rimokopokopokopoko rimondorobo satanaza rimomondorobokopoko Romondorobokopoko Romondorobokopoko ribkatetetete rikopokotenikatete Rimondorobokopoko sekatenikat Romondorobokopoko Romondorobokopoko sekatenike Romondorobotonomokopoko sekateni Rimondoroboko sekatete. Muda mwingi nilipotea, si kufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Haleluya, rehema bure na neema, msamaha nalonipewa, ndipo